Uchaguzi wa ndani wa kutafuta nafasi ya kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge, udiwani katika uchaguzi mkuu wa 2025 unaendelea hapa katika jimbo la Kinondoni. Hii ni kata ya Makumbusho, Mwananyamala Mwinjuma, sehemu ambapo kuna siasa zenye uvutani na ushindani mkubwa kabisa zikiwahusisha majina makubwa katika jimbo hili la Kinondoni. Tunamzungumzia mtu kama Idi Azan, tunamzungumzia Bwana Nyamwija mwenyewe, lakini pia tunamzungumzia Abbas Tarimba ambaye ni mbunge ambaye anatetea nafasi yake katika nafasi yake ya ubunge katika jimbo hili la Kinondoni. Uchaguzi bado unaendelea hapa ndani na wajumbe mbalimbali wameendelea kupiga kura na wengine wanaendelea kujitokeza kupiga kura mpaka hapo baadaye tutakapopata matokeo ya jumla. Sehemu hii inavuta hisia za wengi kutokana na siasa za hapa jimbo hili la Kinondoni. Tunapita hapa kujaribu kutazama na kuangalia hasa ni kwa namna gani wajumbe wamejitokeza na wameitikia kwa kiasi hiki kikubwa. Mimi ni Malik Mansuri na karibu hapa jimboni Mwananyamala.
Kusoma na kuandika, anaenda mwenyewe. Mzee Kamanga anajua kusoma na kuandika, kusoma na kuandika, anaenda mwenyewe. Mzee Kamanga anajua kusoma na kuandika, anaenda mwenyewe.
Naitwa Ismaili Muhibu, ni katibu wa UVCCM kata hii ya Makumbusho.
Hali ikoje hapa mpaka sasa hivi, kuanzia asubuhi mpaka muda huu?
Hapa hali ipo shwari, wajumbe wanaendelea kupiga kura. Muda si mrefu zoezi la upigaji wa kura litaisha, tutaanza zoezi la uhesabuji wa kura.
Na mnategemea mpaka saa ngapi zoezi hili la upigaji wa kura litakuwa limekamilika?
Hapa mpaka saa 10 alasiri zoezi litakuwa tayari tumeshakamilisha, maanake matawi yaliyobakia ndani ni matawi mawili. Yes.
Mwitikio umekuwaje?
Mwitikio kiukweli, kura za maoni za CCM awali umekuwa mkali sana. Vijana ni wengi, lakini pia wajumbe wamekuwa wengi sana katika maeneo haya ya kuwachagua viongozi.
Unahisi wajumbe wamefanya kazi yao sawa sawa au ni kwa sababu nyingine?
Hapana, wajumbe wamefanya kazi yao sawa sawa na wameenda kuwachagua viongozi ambao wataotoka nje kupambana na vyama vingine vya upinzani.
Unachukuliaje swala la uchaguzi huu wa leo hapa?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi wa amani, hamna vurugu na hamna vitisho. Na uchaguzi unaisha salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu, anahitajika apite. Tusitumie nguvu, ni busara inahitajika.
Tusitumie nguvu, unamaanisha nini?
Tusitumie mabavu kwamba nisemtaka sio huyu akapita huyu. Yani tutumie busara. Aliyeteuliwa kupita ni apite.
Naitwa Winnie Peter, natokea kata ya Makumbusho. Uchaguzi wetu umeenda vizuri, tunashukuru, mambo yameenda safi, ila nilikuwa nasema kwa kata ya Makumbusho yoyote ataipita, iwe diwani iwe mbunge, tutamsapoti kwa sababu chama chetu ni kimoja. Na vile vile tunaomba wajumbe, tumeamua tuliyomchagua ili nje tumuuze, kwa sababu tunataka sasa hivi, mama amesema uchaguzi usiwe mgumu, tuchague mtu aliye sahihi ambaye anapendwa ndani ya chama na nje ya chama.
Wajumbe we! Wajumbe safi. Wajumbe tunawategemea.
Tatu. Kwanza anatosha, pili amesoma, tatu achukui